Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Daudi wakati mmoja alizungukwa na mauti kila upande. Alikuwa anajua hapa nakufa. Unajua, unaweza wakati fulani hivi ukaota ndoto za kufa kufa tu. Yaani mtu unakufa, mara si yuko kaburini, mara si kwenye jeneza, mara hivi, alafu unashangaa kuna ndugu yako amekufa. Unashangaa kuna msiba umetokea. Ni hivyo, unaota ota tuko makaburini, mara uko na watu waliokufa, si nini nini. Hakuna chanjo kukutoa hapo. Yuko Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye ambaye anaweza kukutoa hapo. Daudi alizungukwa na mauti, alizungukwa na kamba za kuzimu. Je, kuna chanjo alipewa huyu? Eh? Angalia Biblia yako. Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 6, alafu wa 17 mpaka 19. Jambo hili siwezi kulinyamazia hata kama mtu angaliniuliza, mimi ni mtumishi wa Bwana. Zaburi ya 18 mstari wa 4 mpaka wa 6, alafu mstari wa 17 mpaka 19. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Alifanya nini? Alifanya nini? Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Angalia sasa mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 19. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Mungu akamwokoa. Kamba za mauti, mitego ya mauti. Tena hii nakwambia ilikuwa zaidi ya hili tetemeko lao la tatu. Ilikuwa zaidi ya shida hiyo ambayo ulimwengu unatetemeka. Huyu alizungukwa na kamba za mauti, kamba za kuzimu. Msiba ulikuwa dhahiri. Akaliitia jina la Bwana, ambaye kwake ni kimbilio na nguvu. Akaliitia jina la Bwana, yeye aliye msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Akaliitia jina la Bwana. Matokeo yake andiko linasema kwamba Mungu alisikia maombi yake. Mungu akamwokoa, akamtoa, akamweka mahali palipo na nafasi. Mimi nakwambia, tukiliitia jina la Bwana, hata kama kamba za mauti, hata kama mitego yao walitega kwa ajili yetu, hata kama walifanya mambo kwa ajili yetu, tukiliitia jina la Bwana, Bwana anaingilia kati, Bwana anatuokoa, Bwana anatuponya, anatutoa, anatuweka panapo nafasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata sasa katika tetemeko lao la kwanza, tetemeko lao la pili, tulipoliitia jina la Bwana, Bwana aliinuka kwa ajili yetu, akatushika kwa mkono wake, akatuinua, akatuweka panapo nafasi. Tunaendelea kuihubiri Injili, tunaendelea kuliitia jina la Bwana, tunaendelea kuwaambia watu kwamba Mungu kwetu ni kimbilio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Usiogope. Daudi akasema, kwa hiyo sisi hatufanyi nini? Kwa hiyo sisi, hebu angalia Zaburi ya 46 mstari wa pili, alafu utajua kuitikia vizuri. Zaburi ya 46 mstari ule wa pili. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake ijapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kwa hiyo sisi hatutaogopa. Na kutia moyo mtu wa Mungu, usiogope.
Na kutia moyo mtu wa Mungu, usiogope, maana tunaye yeye mwenye uwezo kututoa katika njia za mauti. Mimi nashangaa watu wameokoka, wamejawa tuna hofu na woga. Unajua siku hizi kuna ulokole feki mwingi sana, eh? Hawakuwa hivi walokole waliotutangulia akina Daudi, hawakuwa hivi akina Paulo, akina Timotheo, akina Yakobo, hawakuwa hivi akina Petro. Watu ambao walisema kwamba nipo tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili. Leo tunaogopa tetemeko ambalo halionekani hata kwa macho. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu, ni kwa sababu hatuna uhakika wa imani tuliyo nayo. Sasa ili uwe salama, lazima uwe na uhakika wa huo msaada wa Mungu ambao unaambatana na wewe kwenye maisha yako. Lazima uwe na uhakika na huyu Yesu aliyekuokoa. Lazima uwe na uhakika kwamba yuko Mungu aliyekimbilio, ambaye nikihitaji msaada kwake, yeye anao msaada tele kwa ajili yangu. Niombapo na kulitia jina lake, anasikia maombi yangu. Niombapo na kulitia jina lake, atainuka kwa ajili yangu. Ninaye mteteaji ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ananijua mimi ni kondoo wake na yeye ni mchungaji wangu, katika jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu lazima tuwe na uhakika. Huo uhakika ndio ambao unakufanya wewe kutembea kifua mbele, hata kama unakaa katikati ya wachawi, hata kama unakaa katikati ya simba, huwezi kuogopa, maana uliye naye ni mkuu kuliko aliye upande wao, katika jina la Yesu. Amen. Mimi nakwambia kuna watu ambao bado Yesu wao ni yule ambaye yuko kwenye picha ya msalaba mpaka leo, wanamweka si yuko hivi juu ya mti, anahitaji msaada. Huyo sio Yesu wangu mimi. Yesu alikwisha kufufuka. Yesu yuko juu mbinguni, yeye anatuombea. Amen. Akasema ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya. Huyu ndiye Yesu ambaye leo tunamwadhimisha na kuliitia jina lake, ni Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Kwa hiyo toka katika unyonge huo, na ukiwa na yule Yesu wa msalabani mpaka leo huwezi kuona msaada, maana yeye yule bado anahitaji msaada. Yuko pale watu wakamtoe. Tusingeweza kumwendea leo tukamwomba mtu ambaye yeye mwenyewe anahitaji msaada. Alishatoka msalabani wewe. Shetani ni mwongo sana, na bado ameendelea kuwadanganya watu ndani ya mioyo yao kwamba Yesu wetu ni Yesu ambaye anahitaji msaada. Yesu wetu leo ndiye yule ambaye anatajwa kuwa ni kimbilio na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso, katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Sasa ili neno likae moyoni mwako, ukilala, yani liwe mwangwi, unasikia mwangwi unajirudia rudia. Hebu wote tuyarudie maneno haya ya Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa tatu kwa sauti zetu za juu. Amen. Fungua Biblia yako katika Zaburi hapo ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na Biblia fungua hapo, ili kwa sauti mpaka hilo tetemeko kule liliko lipate kujua kwamba wako watu ambao hawawezi kutetemeshwa, wako watu ambao wamejinasibu kwamba wanao msaada, wako watu ambao hawawezi kubabaika hata ijapo milima hiyo imeumuka namna gani, tetemeko hilo limeinuka namna gani, limepata wapambe wanalipigia debe, limepata watu wanaliinua, lakini wako watu ambao hawababaishwi na hilo tetemeko katika jina la Yesu. Amen. Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu kwa sauti. Labda mimi nitangulie alafu sitafuata nyuma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Aha, sasa twende kwa sauti. Nitakuwa natangulia alafu, yani nataka mwangwi wake Uingie ndani yako, ili hata kama tetemeko lilianza kukuvizia vizia, litaondoka sasa hivi. Litaondoka sasa hivi. Na kama wapambe wake walishaanza kukuchukua chukua, wanakupeleka taratibu, wanakupeleka taratibu, utakapotamka maneno hayo kwa kinywa chako, hao nao hawatakuwa na nafasi katika jina la Yesu. Amen. Aha. Twende wote kwa pamoja sasa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopapasuka milima kwa kiburi chake, sisi hatutaogopa katika jina la Yesu. Amen. Ije hiyo awamu ya tatu kwa jina la Yesu tunaikanyaga, tunaikanyaga, tunaikanyaga katika jina la Yesu. Ije awamu ya nne kwa jina la Yesu tunaikanyaga, tunaikanyaga, tunaivuruga. Ije awamu yoyote ile tunaivuruga, tunaivuruga kwa jina la Yesu. Maadamu kanisa bado liko duniani, kanisa lina nguvu kuliko yeyote yule mwingine katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo. Wasubiri kwanza watakatifu tuondoke. Tukiondoka wanaweza kuendelea na mambo yao, lakini wakati tulio nao tumepewa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna kitu kitakachotudhuru, hakuna kitu kitakachotudhuru kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ala, nani hao wanatuletea habari za matetemeko? Sisi matetemeko tuna uzoefu nayo kwa staili yoyote ile ambayo inakuja, si nini, tunamjua kwamba ni jamaa yule yule, na yule jamaa dawa yake ni jina la Yesu. Yule jamaa dawa yake ni jina la Yesu. Hawa wanataka kutudanganya, oh, unajua ukichoma sindano fulani, si ukifanya hivi. Amna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Wanataka kutuletea janja ya nyani, wanataka kutuletea janja ya nyani kwamba kuna msaada mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna kitu kama hicho, hakuna jambo kama hilo. Unajua hata nyakati za kale matetemeko yalikuwepo, na Mungu bado alinena na watu wake kwamba usiogope. Hata kama utaona matetemeko haya ni ya aina kwa aina ya tofauti, yamekuja kwa design tofauti, ni vita imekuja, huyu sio na magari, huyu sio na farasi, huyu sio na nini, sio na, ni jeshi kubwa kuliko wewe. Usiogope, usiogope. Angalia Kumbukumbu sura ya 20. Matetemeko yalikuwepo toka zamani, hatuna sababu ya kuogopa siku ya leo na wakati tulionao. Adui anataka unajua ukishakubali ule msaada wao, tayari mamlaka yako imemalizwa, nguvu zako zimekwisha kunyonywa, huna jina la Yesu tena. Maana wewe umekimbilia msaada wa wanadamu kwamba una uwezo kukutoa katika njia za mauti. Umeshakubali, umeshapiga magoti, umeshasarenda. Watakufanya lolote unalohitaji, lakini sio wale watu ambao wanasimama na kulitia jina la Bwana. Kumbukumbu ile 20 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Utokapo kwenda vitani, hii ni vita. Amen. Hii ni vita. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Usiwaogope.
Ukaambiwa msaada umetoka Marekani, umetoka Ulaya, umewasaidia watu wengi. Unajua hii wanasayansi walikaa wakafanya sio nini nini nini. Usiogope, usiogope, don't worry. Wazungu wanasema hivyo, usiogope. Amen. Mungu anasema hivyo kwamba utaona vitu si nini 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 nini. Anasema usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri, yeye aliyekuokoa kutoka dhambini, umeokoka, yuko pamoja nawe. Mstari wa pili, na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Yaani mtakapokaribia katika vita, kuhani na akaribie, yani mtumishi wa Mungu, kama hivi ninavyosimama mbele yako. Unaona? Mtumishi wa Mungu, mnapokaribia katika vita, mtumishi wa Mungu asimame atamke neno. Lisikie neno hili ambalo nalitamka leo. Lisikie hili neno ambalo nalitamka leo. Maana mimi ni kuhani wa Bwana. Kwa hiyo mnaposongea katika mapigano, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongee mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie. Amen. Msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Msiingiwe na hofu kwa ajili ya tetemeko hilo. Kwa nini? Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen. Maana Mungu wetu ndiye ambaye anaambatana na sisi kwenda kutupigania hii vita. Hii vita sio ya kwetu, hii vita ni ya Bwana. Come on. Hii vita ni ya Bwana. Hii vita ni ya Bwana. Wanakuja kwa njia moja, lakini sisi kwa jina la Yesu tunawasambaratisha kwa njia saba. Tunawasambaratisha kwa njia saba. Hakuna sababu ya kuwa na hofu. Bwana yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Amen. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Daudi hakuwakimbilia wanadamu. Huyu alikuwa ni mfalme tajiri. Soma habari za Daudi. Alikuwa ni mfalme aliye tajiri sana, alikuwa na majeshi, alikuwa na dhahabu nyingi mno ambazo alizitoa wakati ule wa ujenzi wa hekalu la mwanawe Mfalme Suleiman. Lakini pamoja na utajiri wake na fedha zake na nguvu za ufalme alizokuwa nazo, alikuwa na majeshi, lakini hakujua kwamba katika vita hivi matetemeko haya sio ya kutumainia fedha, sio ya kutumainia bima za afya, sio ya kutumainia akili, sio ya kutumainia waganga wa kienyeji kama wengine wanavyofanya. Wanatumainia waganga, wanatumainia hirizi zao, wanatumainia miungu yao. Hakufanya hivyo Daudi. Akajua ya kwamba yuko mwenye nguvu kuliko nguvu za matetemeko yaliyokuwa na mkabili. Kwa hiyo akasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike. Zaburi ile ya 31 mstari wa kwanza. Zaburi ile ya 31 mstari wa kwanza. Zaburi ya 31. Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Alimkimbilia Bwana, alimkimbilia Bwana. Lakini leo wako watu ambao wanawakimbilia wanadamu, wanawategemea wanadamu, wanategemea vitu walivyo navyo kwamba vitawasaidia. Njia za kutoka mautini anazo Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye njia za kutoka mautini. Asikuongopee mtu, maana hawa ni nyoka ambao Mungu amewaachia, hawasikii dawa yoyote isipokuwa wanalisikia jina la Bwana peke yake. Kwa hiyo usitumainie kitu kingine chochote kile. Amtumainie mwanadamu amelaaniwa. Anayetumainia vitu vingine badala ya kumtumainia Mungu, maandiko yanasema kwamba mtu huyo amelaaniwa. Lakini amebarikiwa mtu yule amfanyaye Mungu kuwa tegemeo lake. Yeremia ile ya 17. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8.
Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Eti mwanadamu anaweza kunikinga na njia za mauti za corona. Ile ni roho ya mauti. Ile ni roho ya mauti. Ndio maana wao wenyewe wanaojinasibu kwamba ni wasomi, wao wenyewe wanaojinasibu kwamba ni nchi zilizoendelea, wanajiita dunia ya kwanza, dunia ya kwanza, kwa sababu tu eti wamewahi kurusha vyombo vikafika mwezini, wamefanya hivi na hivi na hivi, sasa wanajinasibu kwamba ni watu walioendelea. Yaani huko ndio wamepukutika kupita maelezo. Alafu watu hawa kwa kutumia akili zao wakasema kwamba Waafrika hawa hii ngozi nyeusi hawajaenda shule, hawana madaktari, hawa weusi maskini, kule ndio wanaenda kufutwa kabisa. Maana ikiwa sisi wasomi, ikiwa sisi ambao tuna wanasayansi, tunavyo hospitali za hali ya juu, tunavyo vyombo vya hali ya juu vya utafiti, tunao madaktari mabingwa, sisi tumepigwa kiasi hichi. Huko kwingine wanaenda kufutwa 0-0. Lakini safari hii wamemjua Mungu wetu. Safari hii wamemjua Mungu na wamejua kwamba wako watu wa Mungu. Ndio maana sasa wanajaribu kufanya fitina ya kila namna. Imewauma sana sana kitendo cha sisi kuendelea kuwa hai na kuendelea kuishi na kuendelea kuliitia jina la Bwana. Hawa watu wamesikia wivu mkubwa na wanajaribu sasa kufanya mambo ambayo yatatupukutisha. Oh, tunasema hivi, Mungu aliyekimbilio kwetu atasimama, atatutetea, atatupigania, atatushindia hii vita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kinyume cha maazimio yao, maazimio waliyopanga, ajenda walizozipanga na matarajio yao na mipango yao kututeketeza haitatimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa hiyo Mungu anasema ni laana kutegemea vitu vya namna hiyo kwamba vinaweza kututoa katika mauti. Tuwategemee wanasayansi, tuwategemee wanadamu, wao wenyewe wamekufa. Kama ingekuwa kuna msaada kwao wangepona wenyewe kwanza. Wao ndio wamekwisha, wameteketea, alafu leo wanataka kutudanganya. Hatuwezi kudanganyika. Sisi kwetu kimbilio ni Mungu wetu, yeye atakuwa msaada kwetu, na tukiliitia jina lake wakati wa mateso, oh, Bwana anajibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa hiyo kuna maneno mengi yatazungumzwa. Sikiza vizuri. Hawa watu wamejipanga. Wamejipanga na wanajua silaha kubwa ya kumfanya mwanadamu awe mateka na ukamteka na ili aweze kufanya lolote lile ambalo unataka alitende. Mjaze hofu, mjaze woga, moyo wake ujazwe hofu na woga. Baada ya hapo, huyu mtu atakuwa tayari kufata maelekezo yoyote yale na lolote lile atakaloambiwa kwamba msaada huko huko, mtu atakimbilia. Ndio maana katika hatua ya kwanza lazima uitupe hofu na uoga nje, ili usifanywe mateka wa njia zao potofu. Oh, unajua mtu ambaye hatakubali kuchanjwa, yani huyu sio atafanya nini, huyu mtu sio atafanya nini. Wewe na njia zako za kishetani hizo, huwezi kuwafanya watu wote kuwa wajinga. Wakati wote shetani alipojaribu kusimama kuwafuta watu wote, bado Mungu alijisazia watu wengi wa kutosha. Hakuna wakati ambao shetani aliwafuta watu akafanikiwa. Mungu alijisazia watu wanaomcha. Mungu alijisazia watu wanaomwamini. Mungu alijisazia watu ambao walikuwa tayari kwa lolote lile katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hao hawakosekani. Watu wanaomcha Bwana, watu wanaoliitia jina la Yesu.
Na wakati huu tutajazwa vitu kama hivyo ili tuwategemee wanadamu, ili waweze kutuwekea alama zao, ili waweze kutuingiza kwenye agano. Hayo ni maagano ya kishetani. Sasa sikiliza, haya ni maandalizi. Tuko nyakati ambazo tunasubiri unyakuo. Unaelewa? Kipindi hiki tunasubiri unyakuo. Mambo haya yote yanayoendelea, ndani yake kuna sera za mpinga Kristo, kwamba wale wote ambao unakubali kuchanjwa hii chanjo, kuna vitu vingine ambavyo wewe huvijui vinapandikizwa humo ndani. Na kuna watu wamepiga kelele kwamba jamani, chanjo hii haifai, kwa sababu chanjo hii inakwenda moja kwa moja kwenye utu wa mtu, inaenda kuingia kwenye DNA, inaenda kubadilisha kwenye DNA, na hatujui matokeo yake wale watakaopewa hii chanjo, kwa sababu inakwenda kwenye DNA. Kizazi kitakachofuata baada ya hapo ni kizazi cha aina gani? Haijulikani, maana utafiti wa kutosha wa muda mrefu haujafanyika. Hii chanjo imetengenezwa ndani ya miezi tu, imeanza kugawiwa. Haijulikani matokeo yake kwa sababu haijapata muda. Sasa matokeo hayo hayawezi kusubiriwa kwa sababu sio mazuri. Hayo matokeo yakisubiriwa, hakuna mtu atakayekubali. Kwa hiyo wakati matokeo yatakapotokea, vizazi vinafanya mambo ya ajabu, kila mtu atakuwa amechanjwa. Utakuwa unafanyaje? Utakimbilia wapi? Sasa tatizo tulio nalo sisi huku, watu hawafuatilii habari. Hatufuatilii kabisa habari. Tunasubiri habari ambazo zitakuwa zinatangazwa na wasemaji wa vyombo mbalimbali vya dunia, vyombo vya mbalimbali vya taifa. Tusijue kwamba hao watu wanatumiwa, hawamwamini Bwana, hawako upande wa Bwana, wao wako upande wa sayansi. Hawafanyi hivi kwa kufuata imani. Lakini sio hilo tu, watumishi wengi wa Mungu nyakati wanapiga kelele. Sijui kama umewahi kuwaona, si umesikia au ufuatilie mambo ya imani, lakini yule ambaye anatafuta habari kwa namna nyingi mbalimbali, watu wa Mungu wa kweli wanapiga kelele, wanapaza sauti zao kwamba jambo hili ni la hatari, na mimi siwezi kukaa kimya, na mimi nawaambia hili jambo lina hatari ndani yake. Atakayesikia asikie, ambaye hatasikia mimi nimesema basi, baada ya hapo kila mtu atajua mwenyewe. Lakini hili jambo halina afya, halina afya kabisa ndani yake. Sasa Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen. Kwa hiyo amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana, amelaaniwa mtu yule. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Nafikiri haya yatatimia kwa watu ambao watapata hii chanjo. Hawataziona baraka za Mungu. Chanjo hii imetengenezwa na watu ambao wanaaminika kwamba ni antichrist, ni wapinga Kristo. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Tumtegemee Bwana, tumtegemee Bwana. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana nguvu, ni Mungu ambaye ni msaada tele unaoonekana wakati wa mateso. Yeye aliyesema kwamba hatutaogopa ijapobadilika nchi, wala usiogope katika jambo lolote lile, hata kama nchi imebadilika. Imebadilika. Tulitiwa moyo mwanzo, sasa tunaletewa kauli zingine. Sisi tuliangalie neno la Bwana, tuliangalie neno la Bwana, tuliangalie neno linatuambia nini, neno linatuhubiri mambo gani. Kwa hiyo hata kama unapita katika mateso yoyote yale, mateso yoyote yale ambayo unakabiliana nayo, wewe Bwana awe kimbilio lako, Yesu awe kimbilio lako. Yesu atakuwa msaada tele kwako. Yeye atakabiliana na mateso uliyo nayo, haijalishi.
Unakabiliwa na nini? Huenda uko mahali hapa umekuwa ukipita katika mateso mbalimbali, mateso ya magonjwa, mateso ya nguvu za giza. Umekuwa ukiteseka, mapepo yanakutesa, umekuwa ukiumwa magonjwa ambayo hujui. Huenda umeenda hospitali, umefanyiwa vipimo, imeshindikana, au huna pesa hata za kwenda hospitali. Umekwenda huko ukaambiwa vipimo vya pesa nyingi, umeshindwa kufuatilia vipimo hivyo. Ni mateso, unapita katika mateso. Nakwambia hivi, bado uko msaada wa Mungu kwa ajili yako. Upo bado msaada wa Mungu kwa ajili yako. Hata kama wanadamu wameshindwa kukusaidia, hata kama watu wameshindwa kukusaidia, lakini upo msaada tele. Biblia inasema msaada tele. Msaada tele maana yake ni kwamba uko msaada zaidi ya hayo unayoyahitaji. Mungu anaweza kufanya na ziada. Mungu anaweza kufanya zaidi ya hapo unapohitaji wewe, katika jina la Yesu. Upo msaada tele. Watu wa zamani walikuwa wanamkimbilia Mungu. Unajua zamani kulikuwa hakuna hii sayansi ambayo leo tunaitegemea sana. Zamani hakukuwako sana hizi akili za kibinadamu. Haikuwa hivyo zamani. Kwa sababu hiyo iliwafanya watu waliotutangulia waweze kuweka macho yao, waweze kuweka moyo wao kwa Mungu. Ndio maana leo wazungu hawana Mungu. Wazungu leo kule Ulaya, kule Marekani hawana Mungu, kwa sababu wameweka macho yao, mioyo yao wameiweka sana katika maarifa ya kibinadamu. Wanategemea sana akili, wanategemea sana uchunguzi unaotokana na akili za kibinadamu. Mashine sijui za ultrasound, wanategemea sijui mashine gani, sijui ni x-ray, wanategemea vipimo hivyo vya aina mbalimbali na dawa za kibinadamu na nini. Wasijue ya kwamba akili za kibinadamu zina upeo. Zina upeo. Akili za kibinadamu zingekuwa zina upeo, wasingeteseka vile tunaona leo wanateseka. Wazungu leo wanateseka, akili zao zimefika mwisho wa akili. Kule mbele hawawezi, wanatakiwa mtafute Mungu, na wao Mungu walishampoteza. Hawamwabudu Mungu tena, hayuko Yesu tena. Kule kuna watu ambao hawana dini, eh? Kuna watu wapagani wako wengi sana, na wakiona watu tuko kanisani hivi wanashangaa, wanasema watu nafikiri matatizo yao, umaskini wao na shida walizo nazo ndio zinawafanya wanasikiliza neno la Mungu hapa. Wasijue kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko Mungu aliyefanya yote, yuko Mungu ambaye hatimaye tutarudi kwake siku moja na kutoa habari zetu wakati tukiwa duniani. Hawajui, hawajui. Lakini Mungu, tumshukuru sana Mungu ambaye bado ametufanya Waafrika tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumtafuta Mungu. Na hata sasa yeye ni Mungu wa kuokoa, hata sasa ni Mungu wa kuponya, hata sasa njia za kutoka mautini anazo Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo usife moyo, ni swala tu la wewe kuliitia jina. Ndio maana tunatakiwa sana kuwa watu ambao tu wepesi wa kumjia Mungu ili Mungu atuokoe. Hata sasa msaada wa Bwana uko tele kwa ajili yako. Upo msaada tele kwa ajili yako. Uko mahali hapo unateseka katika jambo lolote lile, msaada wa Bwana uko hapa. Bwana amelituma neno hili kwa sababu leo uko msaada wake. Leo uko msaada wake. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.